Ambapo askari wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria kambi ya Ruvu JKT anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumpiga hadi kumuua mkazi wa Mikajuni kata ya Mabawa jijini Tanga, Salim Omari. Mtuhumiwa huyo ambaye ametajwa kwa jina la Ramadhani Hamis anadaiwa kutenda kosa hilo wakati akiwa katika zoezi la uchukuaji wa alama za vidole, picha na saini ya kielektroniki kwa ajili ya vitambulisho vya taifa. Mwandishi wetu Monia Herman kutoka Tanga anatueleza zaidi.
Kiukweli imetuuma sana. Hapa tuko mwanchali tunamwangalia kijana haja umo haja nini, mwili wake mzuri, amemavimba umo, anaambiwa amepigwa mpaka amepoteza fahamu mtu mpaka afya, amepigwa kikatili na maana watu wamemfungia ndani wamuue.
Ni katika hospitali ya mkoa wa Tanga Bombo ulipohifadhiwa kwa ajili ya mazishi mwili wa Salim Omari aliyepigwa na askari wa JKT na kupoteza maisha wakati alipokuwa akipelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, mtuhumiwa ambaye alikuwa ni miongoni mwa timu iliyokuwa ikiratibu zoezi la vitambulisho vya taifa alimshambulia marehemu alipokuwa akijaribu kumtetea mama mmoja ambaye alikuwa akilalamikia kitendo cha kukaa muda mrefu kwenye zoezi hilo bila kuhudumiwa.
Pigia mtu dereva wa taxi simu ambaye anaitwa Hashimu kutoka Komesho pale, akaja akamchukua akamleta, akapita kwanza pale Mabawa pale, akaenda akapewa si karatasi gani hata sielewi, ndio kufika pale tukamleta mpaka Bombo. Kufika Bombo kashafariki.
Ni kijana bado anaanza maisha, ni mdogo, anapigwa mabuti. Watu lundo, sisi Tanzania tumesimama tunaangalia kwenye mtu kaingizwa ndani afungiwa mlango, mtu anapigwa mabuti, watu wamekaa wanasimama hivi, mko lundo. Hiyo ni haki binadamu tufanyiwa hivi?
Wananchi wanaona kuwa halikuwa ni jambo la busara kazi hiyo kufanywa na wanajeshi ambao mbali na kuwapiga watu wamekuwa wakiwarukisha kichura watu wanakosea majina yao.
Kwa kweli mimi hilo swala sitaki livumiliwe na serikali, na serikali ikae jiulize ni kwa nini katika uandikishaji kama ule umepanga wanajeshi ambao wamekuja kuleta vita, maana sio nani uandikishaji tena wa amani, ni vita.
Jeshi la polisi linaelezea namna ambavyo mkasa huo umetokea.
Lakini kilichopelekea wasielewane ni ubishani kati ya yule dada na yule mwandikishaji. Dada akilalamika kwamba amekaa muda mrefu pale, lakini alikuwa bado hajapata huduma ya kupigwa picha. Katika mzozo ule alifika bwana ambaye kwa sasa ni marehemu kwa nia ya kutaka kuamulia ile sintofahamu. Katika kuamulia kule ndio mtuhumiwa akampiga ngumi mgongoni.
Mtuhumiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote upelelezi utakapokamilika ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.